Shalom shalom, Bwana Yesu apewe sifa. Tunakusalimu ndugu yetu mpendwa, popote pale ulipo unaendelea kututegea sikio, kuangalia, kujifunza habari za ufalme wa mbinguni kupitia chaneli yetu pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni Mwalimu Chris Deogratias nikukaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu mazuri yanayoenda kwa kichwa cha habari ujumbe wa siku za mwisho, na tunaangalia mipango mikakati ya kuzimu iliyoletwa duniani ili wanadamu wapate kuitekeleza pasipo wao kujua, ili wakachomwe moto. Tulijifunza mipango mingi. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga na channel yetu au unatusikiliza kwa mara yako ya kwanza, basi tukuombe jambo moja kabla haujaenda mbali zaidi, subscribe channel yetu kwa kugusa alama ya kengele au neno lililoandikwa subscribe chini ya video, alafu usikose kulike pamoja na kushare ili video hizi ziwafikie marafiki wako wengi uwezavyo. Nikusihi sana kwa sababu utakuwa umehubiri pamoja nasi. Ni lengo letu, ni haja yetu kwamba mahubiri haya yangewafikia watu wote kwa wakati mmoja, ili wakupokea, wakubadilika badilike, yule wakushupaza shingo na washupaze shingo. Kwa hatutaweza isipokuwa ukilike, ukishare kwa marafiki zako wote, kila mmoja na marafiki zake, basi baada ya muda fulani tutakuwa tumefikia kusudi la Yesu Kristo. Maana walimuuliza wenye akili, ule mwisho utafika lini? Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 ukisoma mstari wa 14 atasema mwanzoni anaambia kuna vitu vingi sana vitatokea kama mnavyoona sasa hivi vimetokea duniani, maafa, vita, njaa, vitu vingi. Lakini akamwambia lakini ule mwisho hautafika mpaka habari za ufalme wa mbinguni zitakapohubiriwa ulimwenguni kote. Ndio maana sasa unaona injili ile ya utakatifu inahubiriwa, ambayo inaliandaa kanisa. Wale walio nje inawaleta ndani ya safina, na wale walio ndani ya kanisa wajitakase. Watu waache kujipamba kama Yezebeli. Nazidi kusihi sana we dada au mama ambao unafikiri umeokoka, sio ni mama mchungaji, umeshikilia mapambo, umeng'ang'ania mawigi, marasta, sijui wanja, hakuna mtumia mapambo yoyote atakayeingia mbinguni hata mmoja. Injili ya kwanza ilianza vizuri sana miaka ya 90 kurudi. Sasa hapa katikati shetani amevuruga hata makanisa yaliyoshika kweli, yakaruhusu ukahaba. Naposema ukahaba manake wanawake kuvaa masuruali. Sasa hivi baadhi ya makanisa wanawake wanaingia wamevaa masuruali. Na Mkristo, wokovu sio dakika, yani maisha yako yote. Mwanamke hata ukiwa nyumbani, hata ukiwa ndani mwako na mumeo, hutakiwi kuvaa suruali. Hutakiwi kuvaa suruali. Kwa hiyo mambo yaliingia kwenye makanisa, yalilinajisi kanisa. Kwa hiyo sasa injili ya ufalme, injili ya utakatifu, ya maandalizi ya bibi harusi kuweza kumfaa bwana harusi inahubiriwa kote. Kwa hiyo uliye ndani jitakase, acha wanja, acha mawigi, acha rasta, acha suruali. Wanawake mliokuwa wachungaji, kabizini kanisa, tafuteni viongozi. Kama ni mwanao, sio ni mshirika. Mwanamke hupaswi kuwa mchungaji. Ni injili ya hapa katikati iliyoleta uharibifu. Sasa usije ukaanguka katika kosa la nyakati. Usije ukaanguka ukafikiri kwa sababu kwa kuwa nimeenda chuo basi Mungu atanikubali. La hasha. Mungu analiangalia neno lake kuliko chochote. Mwangalie alivyomzuia Musa asiingie Kanaani kwa sababu ya kulitimiza neno lake. Angalia alivyomfukuza Adamu katika bustani ya Eden. Lengo tu ni kulitimiza neno lake, japo alimpenda sana. Ndivyo hivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo usije ukamaliza mwendo ukiwa ni mchungaji mwanamke, hautaingia. Na kwa bahati mbaya wale walio chini yako pia hawataingia kwenye ule mji mtakatifu wa mbinguni. Lakini bado kuna watu waliooa wakafunga ndoa wakaacha, nao ni wakati wa matengenezo. Kama uko na mume wa mtu, mke wa mtu, wengine wameoa wakaenda sehemu nyingine wakadanganya hawajaoa wakafunga na ndoa, tengeneza mambo yako. Muda na nyakati vinakaribia mwisho. Lakini wengi tuko wengi tunayo nadhiri maeneo maeneo, madeni, ahadi. Hata kama umeweka ahadi kwa rafiki yako, basi jitahidi kuzitimiza hizo ahadi. Ilikuwa umemkopa mtu, jitahidi kumaliza madeni yote. Usifikiri ile watu eti mtu amekufa alafu makaburini wanasema nani anamdai marehemu. Ile haisaidii. Ile ni kwa ajili ya kutengeneza urafiki kwa hawa waliobaki. Lakini wewe hautaingia.
Zaburi ya 115, 18 mstari wa 20 anasema lile lango ni la Bwana, wenye haki tu ndio watakaoingia. Kwa hiyo wenye nadhiri, binafsi ninazo nadhiri, namshukuru Mungu kila mwezi niwe ninaendelea kuzitangua nifike mahali nizimalize, lakini ninakusihi usijisahau. Umekopa mahali, Biblia inasema wenye asiye na haki hukopa wala halipi. Kwa hiyo utakapokufa una madeni, hilo andiko la kwamba lango la mbinguni ni lango la Bwana, wenye haki tu wataingia. Kwa kuwa wewe una madeni na haukulipa, hilo andiko litakuzuia. Adui atakuzuia kwa hilo andiko kwamba wenye haki wakikopa wanalipa. Tazama wewe umekopa wala haujalipa. Kwa hiyo huna haki, haustahili kuingia kwenye ile lango. Kuna maandiko mengi sana wa Kristo, hasa wale ambao tulipokea imani ya wokovu muda mrefu, tumeenda kwa mazoea kwa kipindi kirefu sana. Tunakusii kuwa na majina sio shida, kuwa kwenye kanisa kubwa sio shida. Jambo la msingi tunakusii, sikiliza sana injili ya utakatifu, injili ya nyakati za mwisho. Hiyo ndio itakayokuandaa, hiyo ndio itakayokupeleka mbinguni. Si umebatizwa kwenye vile visima? Kuna baadhi ya makanisa ya wokovu yameruhusu ubatizo wa visima. Hauna tofauti na ule wa kikombe. Yale maji ni maji mfu, japo mtu anazama mwili mzima. Kwa kuna vitu vingi, ndio maana nazidi kukusii usiache kusubscribe hii channel na tunakusii sana share kwa watu wengi uwezavyo. Sio kwa lengo la kugombanisha, la hasha, lakini kwa lengo la kutengeneza. Waambie kina dada waache mapambo. Waambie kina dada makanisani, wake za wachungaji, waache wanja, waache wigi, waache suruali, waache kila kope. Wengine mpaka zile kope za Mendusa wanazo, mpaka kope, lakini wanazo kucha za bandia. Mwanamke, jiulize, hivi mnajiremba kwa sababu ya nini? Kwa sababu ule uzuri wa utakatifu unatosha, unatosha, unatosha. Simaanishi kwamba uwe mchafu, uwe rafurafu, la hasha. Lakini kuna kiasi ambacho hutakiwi kuongeza kitu kisicho asili yako mwilini mwako. Maana ile Warumi 1:26 itakuhukumu kwamba wanawake wakaacha matumizi ya asili kwa vitu visivyo vya asili. Kwa unapotoa nywele zako na kuvaa mawigi na kuvaa rasta au Mungu amekuumba una rangi mweusi kama mimi, unaenda kununua vidonge kujichubua, hautapita kwenye lile lango. Kwa hiyo tujitahidi turudi katika injili ya utakatifu. Watu waache majina. Sema mimi inatosha. Watu hasa watu wa dini. Watu wa dini wengi wanafikiri ni Wakristo. Wanasema mimi dini yangu inanitosha, dini yangu kongwe inanitosha. La hasha, naomba nikupe pole. Nikupe pole kwa sababu tayari shetani amekuweka katika jela yake kamili, kama Isaya alivyotabiri katika ile Isaya 42 mstari wa 22. Ndio maana hata hauelewi. Lakini naomba nikusii, ungekuwa wa kuelewa basi ungeelewa sasa. Hayo unayoyafanya yote, tena kwa bahati mbaya wamekunyima kabisa kuijua hata neno la Mungu, neno tu, neno la Mungu umenyimwa. Wewe unaongozwa kwenye mapokeo, unafikiri ndio Ukristo, unafikiri ndio kanuni za Mungu, kumbe la hasha. Sasa ukifanya jeuri wakati huu wa neema, hakika siku utakapovuta pumzi ya mwisho na kutoka kwenye huu mwili, ndio utafika kuelewa. Siku utakapokuwa unasaga meno, unang'ata ulimi wako, unausaga na kusokota, ndio utaelewa ya kwamba uliletewa waonyaji, watu walikujia ukajifanya jeuri, una dini. Dini haitakusaidia chochote. Tena nikuambie, dini yoyote ambayo inamfundisha mtu kinyume na hili neno, kinyume na hili neno, hiyo sio dini, sio kanisa, ni safina ya shetani kupeleka watu jehanamu. Kama hauamini, hauelewi, kama hauelewi comments, tutajifunza zaidi. Lakini kama hauamini kwa sababu unajivuna una dini, iko siku utaelewa. Iko siku utaelewa. Watu wa dini wengi sana ni vipofu. Tena ni tulijifunza siku moja tukasema ni heri, ni rahisi sana kumsaidia kipofu ambaye macho yake yamefumba kabisa hivi au mashimo kabisa, ndio rahisi. Lakini yule ambaye kipofu unamuona kabisa anafungua macho namna hii, afa naomba, naomba nisaidie, nisaidie, ni ngumu sana kumsaidia. Ndivyo alivyo mtu wa dini. Ni afadhali umkute mtu wa dini hata umkute mtoto wa mama mdogo ataelewa, lakini sio mtu wa dini. Haelewi kwa sababu anajihesabia haki, anafikiri kwamba yeye ni Mkristo. Kumbe kwa kupiga goti mbele ya sanamu tu au kuabudu katika hekalu lenye sanamu, wewe sio Mkristo. Mkristo, ukisoma Yohana 4:22 anasema Mungu ni roho na hao walio wanaomwabudu yeye, yani Wakristo. Sasa unaposema Wakristo maana ni watu ambao ni mali ya Yesu Kristo, watu wanaotembea katika njia za Yesu Kristo. Hao wanamwabudu katika roho na kweli. Ukiangalia wenzetu kwa Kiingereza wanasema spiritually au by faith, yani kwa imani. Kwa ukikuta mtu imani yoyote wanafanya ibada kwa kutumia vinyago, kitu kinachoonekana. Tafadhali, kama ulikuwa haukujua Ukristo, basi elewa wazi, huo sio Ukristo. Ni mwendelezo wa ule upagani uliounganishwa na kanisa lile la Wakristo wakati wa amri ya Mfalme Konstantino mwaka wa 312 baada ya Kristo BK. Nenda kwenye vyanzo vya historia, ingia hata kwenye maktaba, tafuta, ingia Google, siku hizi vyanzo ni vingi, tafuta. Kwa ukitaka kwenda jehanamu ni wewe. Kwa hiyo vinaendelezwa hivyo vitu, si mambo ya Krismasi, utatu, vyote hivyo, habari ya malkia wa mbinguni, hivyo vyote ni ibada za miungu. Kwa hiyo watu wanazifanya wakijua ni Ukristo. La hasha, sio Ukristo. Ndio maana Bwana Yesu akasema sio wote wanaoniita Bwana Bwana ambao ni Wakristo, wanasema sisi ni Wakristo wataingia mbinguni. La hasha, ila wale tu waliotembea katika neno la kweli. Neno la kweli ndio hili. Maskini sana yule mtu ambaye hajishughulishi mwenyewe kutafuta na kujifunza neno la Mungu, halafu anategemea kuambiwa tu na viongozi wake wa kidini, halafu kwa bahati mbaya hawamwambii ukweli. Huyo ni maskini kuliko maskini wote. Ni heri badilika, badili njia zako sasa, badilisha mtazamo. Biblia inasema kitabu hiki cha sheria kisiondoke kinywani mwako, bali ukitafakari usiku na mchana. Kwa hiyo naomba nikusii, usitegemee kiongozi wako wa dini ya kusomee. Nenda rudi kajisomee mwenyewe. Tena nitoe wito, usitumie simu za kwenye Biblia, si vile Biblia vidogo vya Wagideoni, vyote ni kusudi la kuzimu, vimeingizwa duniani kwa siri. Nenda kanunue Biblia yenye vitabu 66, jifunze. Na bahati nzuri wahubiri ni wengi sasa wanahubiri injili ya kweli, kwa unayo nafasi ya kujifunza. Kwa hiyo ukitaka kwenda jehanamu ni wewe mwenyewe umependa, lakini unayo nafasi ya kuingia mbinguni. Naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu ili atuwezeshe kuendelea. Leo tunaendelea na somo letu la namna ya kuwatambua manabii wa uongo ili tupate kuwakimbia. Tulijifunza tabia zao kadha wa kadha, tulikuwa na part 1 mpaka nafikiri ni mpaka sehemu ya 7, na leo ni sehemu ya 8. Leo tunaangalia tabia nyingine au matendo ambayo ukiyaona kiongozi wako wa dini anayafanya, basi ujue huyo ni nabii wa uongo. Na tuliposema nabii wa uongo tulisema haimaanishi tu hawa ambao maana wengine kwenye madhehebu yao wanatumia majina mengine. Sasa wale watu wa madhehebu yao hawashughuliki kujifunza, hata hapa hawataki kusikia, kwa sababu wanasema hapa si wanaongelewa manabii, hapa si wanaongelea wachungaji. Yaani ndivyo hivyo jinsi adui alivyotumia mbinu na ameteka kundi kubwa la watu. Ukisoma Mtume Paulo anatuambia kwenye Wakorinto kwamba injili yetu haijasitirika, haijafichika, ila ikiwa imefichika, imefichika kwa hao ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, watu wanaopotea ambao shetani ametia giza kwenye mioyo yao, wasije wakazukiwa na nuru ya injili ya Yesu Kristo, halafu wakaiamini wakaponywa. Ndio maana mtu wa dini anaogopa, hataki kushirikishwa injili, hataki. Yeye anakumbatia dini yake, anafikiri dini itamsaidia, kumbe imempoteza mbali na lango la mbinguni. Imekupoteza mbali. Kuna ushahidi kabisa wa kibiblia ambao ukisoma Biblia yako vizuri utaelewa vizuri kabisa. Ukisoma kwa mfano Kumbukumbu la Torati 18, Biblia inakataza kufanya ibada za marehemu, wafu, ibada za marehemu. Kwa hiyo ukikuta imani inafanya ibada ya marehemu iko kinyume. Ukisoma Isaya 42 mstari wa 8, Mungu anasema hana ushirika na sanamu yoyote. Kwa hiyo ukisema tunaabudu sanamu kwa sababu kuabudu sanamu hii sifa zinamfikia Mungu, umedanganywa, umepotezwa mbali. Kwa hiyo usije ukajivunia hiyo dini, ni safina inayokupeleka kuchomwa moto. Wewe hujui, utajua sekunde utakapovuta pumzi ya mwisho. Heri yako ungebadilisha mtazamo leo, heri yako ungeamini. Bwana Yesu aliwaambia wakati Tomaso anataka aone, akasema heri yake mtu yule atakayeamini pasipo kuona.
Kwa sababu muda utakapofika kuona ndio unatupwa jehanamu. Hakuna wokovu, hakuna toba wala matengenezo baada ya kufa. Asije mtu yote akakudanganya, usi wenzako watakuombea, la hasha, huo muda haupo. Tulisoma sana Ibrania 9:27, anasema wanadamu wamewekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Lakini tukasoma Zaburi ya 49 mstari wake wa 7, inasema iko wazi kabisa kwamba hakuna mwanadamu anaweza kumkomboa mwenzake kwa kumpa Mungu kitu chochote, fedha, dhahabu wala kitu chochote. Kwa hiyo wewe uliyeambiwa unatoa shilingi 2000, 10,000, 5,000, sijui 100,000 kwa ajili ya kumwombea ndugu yako atapelekwa sehemu nzuri, unaweza ukaenda kudai pesa yako. Umedanganywa vibaya sana. Na mwingine akasema kama ni wao mimi inanihusu nini? La hasha. Yesu alisema ukiona chukizo la uharibifu limekaa mahali pasipolipasa, ondoka. Walio mjini na wakimbilie vijijini. Kwa hiyo ukiona leo madhabahuni imeletwa sanamu, ondoka. Ukiona leo madhabahuni mchungaji anahubiri ndoa mwanamume mmoja wanawake watatu, ondoka, ni chukizo hilo. Ukiona leo mchungaji wako anakuambia jamani tunabariki ndoa za mashoga, ondoka, ni chukizo hilo. Usisubiri kuchomwa moto. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya jioni hii njema. Asante kwa uzima na afya unaendelea kuachilia juu yetu. Tunakubariki, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu, maana umetupenda. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji. Tunajifunika sote kwa damu yako ya thamani. Roho Mtakatifu tufundishe, kwa kuwa ni mwalimu wa walimu. Katika jina la Yesu Kristo, Baba ninakushukuru. Amen. Kwa hiyo leo tunaangalia tabia, tunaendelea kuwafunua manabii wa uongo kwa matendo yao. Maana Bwana Yesu alisema mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa matendo yao, mtawatambua kwa mwenendo wao. Kwa hiyo mwenendo wa mtu ndio unadhihirisha anachokiamini, anachokisema na imani yake vile vile. Unajua hata huku mitaani ukiona mtu anaishi kwa namna fulani, basi style fulani, ujue pengine ndio matokeo ya kile anachofundishwa kule anakoabudu. Ukiona mtu mtaani huku ana mambo ya nini na nini, ushirikina na nini, yes, kile alichoambukizwa, aidha imani aliyo nayo ni mfu, kwa haiwezi kumsaidia. Ndio maana akiwa katika maisha halisi anajiona hana ulinzi, kwa hiyo anakimbilia ushirikina na uchawi na uganga. Lakini vinginevyo kama ni matendo yale ya kawaida, ni vile anavyofundishwa ndio vile atakavyoishi mtaani kwenu. Kwa ukiona tulisema siku za nyuma mtu anafanana, anaiga tabia za yule Mungu anayemwabudu. Ikiwa anaabudu Mungu wa majini, basi utakuta wengi wanakuwa na majini, hata majini au pengine anaweza kawa ya majini. Akiwa anamwabudu Mungu wenye asili ya upendo, atakuwa na upendo. Akiwa anaabudu Mungu wa asili ya sanamu, mtu yeyote anayeabudu sanamu hata kama amejidanganya ni Mkristo, Biblia inasema Zaburi ya 115 ule mstari wa 4, anayeabudu sanamu anafanana nayo. Maana anafika mahali hata yeye haelewi, yani kama sanamu ilivyo ndivyo na yeye anakuwa. Ndio maana inakuwa ngumu sana mtu anayepiga goti mbele ya sanamu kuelewa Injili. Wengi wameuamini uongo wakajua ndio Injili ya kweli, kumbe ni watainiwa wa jehanamu na wanakwenda kuchomwa moto. Hakuna anayepiga goti mbele ya sanamu hata mmoja anayeingia mbinguni. Tusiwapake mafuta, muda umekwisha. Bwana Yesu alisema lile nitakalowaambieni chini ya dari, ninyi pandeni juu ya dari na kulinena waziwazi. Lile nitakalowaambia katika siri, ninyi lihubirini waziwazi. Kwa hiyo majira na nyakati vimefika mwisho. Kwa hiyo tusipakane mafuta, tukuambie ili wakukimbia akimbie na wakuacha wakubaki abaki. Hata yule kiongozi mkuu wa dini alivyosema hadharani kwamba anaruhusu ndoa za mashoga, kibiblia ni hivi. Ni kama vile ni maombi ya miaka mingi sana, kwa sababu tunao ndugu wengi huko. Ajidhihirishe mwenyewe waziwazi, ijulikane leo ya kwamba Mungu wa Eliya yuko wapi. Kwa anafika mahali anazungumza. Kwa hiyo ni kama vile wakati wa Idi Amini alisema nchi yangu sitaki iwe maskini, kwa hiyo wazee na walemavu siwataki. Na historia inasema alichukua madereva akawaambia wapite kwenye miji watangaze wazee na walemavu rais wanahitaji kula wape zawadi. Sasa itokee wewe ndio kimlemavu au mzee uko kwenye lori la dereva, alafu mnaenda umbali fulani, dereva anapaki gari pembeni, halafu anamwambia jamani, anatoa siri, anavujisha pepa. Sasa jamani, nyie mmeambiwa mnaenda Ikulu kupewa zawadi, lakini ukweli ni kwamba nimepewa agizo, ninaenda kuwamwaga mto Kagera ili mliwe na mamba.
Kwa hiyo nimewaambieni ili wakuruka aruke, yule ambaye haamini anafikiri tunampeleka Ikulu, acha tuende. Lakini ukweli ni kwamba ninaenda kuwamwaga mto Kagera. Kwa hiyo wakuruka aruke, asiyeamini atakapofika mto Kagera ndio ataelewa. Yaani atakapoona na lori linabinuka na ameshakuwa settled kwenye level ya mto na mambo ameinua vinywa, ndio akili itamkaa vizuri. Ndivyo walivyo wanadamu wa leo. Kicho alichokizungumza msifikiri ni jambo la kawaida. Vyombo vya habari kutangaza msifikiri ni jambo la kawaida. Kwenye ulimwengu wa roho ni vita kubwa mpaka hizo siri zikaja kutoka nje. Kwa mwenye akili atumie huu muda vizuri. Usije ukafikiri utaingia eti kwa wewe mwenyewe kuwa na bidii. La hasha, haitakusaidia. Ndio maana Mungu amezungumza kwenye neno lake, ondokeni kwake. Ufunuo 18 mstari wa 4. Ondokeni kwake enyi watu wangu. Ni kweli wewe ni mlevi. Wewe sio mlevi, wewe sio mchawi, wewe sio mshirikina. Lakini Biblia Ufunuo hiyo 18 mstari wa 4 anasema ukiendelea kuambatana naye, maana yake unashiriki uovu wake, unakubaliana na anachokifanya. Kwa hiyo utaenda kuadhibiwa pamoja na yeye. Amen. Sasa tabia leo tunaangalia tabia ya 8 ambayo ukiona kwa kiongozi yote wa kidini ujue ni nabii wa uongo. Tabia yenyewe ni kwamba manabii wa uongo wana tabia moja kubwa kwenye injili au mahubiri yao au mafundisho yao. Wanafundisha kitu kikubwa sana kimoja wanachokifundisha sana, na hicho kikiona ujue huyu ni nabii wa uongo, ni habari ya mafanikio. Kwa hiyo hao wamebeba injili ya mafanikio. Kama anatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, sikiliza, kama una video zake wewe anza kumfuatilia mmoja baada ya mwingine, rekodi, fuatilia vipindi vyake vyote. Yeye ni mafanikio, ni baraka, miujiza, kwenda Ulaya, visa, kupata mume, kupata gari la kuongeza gari, kupata kazi nzuri. Kwa hiyo wao kitu kikubwa wanachokifanya ni kuwazubaisha watu kwenye baraka za kimwili, kwenye mafanikio. Tena afadhali zingekuwa baraka halisi, yani baraka ambazo mtu anazipata kwa kanuni za kimungu, bali baraka zao ni baraka za viini macho. Kwenye kipindi kilichotangulia tulisema unapopokea kitu chochote kutoka kwa nabii wa uongo, maana yake umekipokea kutoka kwa shetani mwenyewe. Iwe ni uponyaji, iwe si umechukua umekula keki ya upako, iwe si umekula si wengine wanasema sasa hivi ndizi, yani wana vituko vingi. Mwingine si ni maji ya upako, chochote kile, hata kama maji umeenda nayo mwenyewe, akiyawekea mikono, pumzi yake, pumzi ya mwanadamu inapeleleza jinsi alivyo. Kwa hiyo hata pumzi yake, kwa kuwa amenuizwa na ibilisi, atakachokitoa ndani yake ni cha ibilisi, sio cha Mungu tena. Kwa hiyo usije ukasema mimi haita, hapana, hivyo vyote. Kwa hiyo ni watu ambao wanafundisha katika sehemu kubwa, wanawapumbaza watu kwenye kipengele cha mafanikio. Kwa nini? Kuzimu wanajua, kila kinachoendelea duniani, wanaona kwenye satellite zao, kwenye rada za kichawi, wanajua akili ya mwanadamu anataka nini. Wanajua mwanadamu anataka nini. Kwa hiyo wanaenda na kile ambacho mwanadamu anakitaka kwa wakati huo. Kwa hiyo sasa hivi wanadamu wengi wana tamaa ya mali, wengi sana. Lile jaribu ambalo shetani alijaribu kumjaribu Bwana Yesu kwamba huu mji na fahari zake zote nitakupa ukiniabudu. Jaribu hilo walipolileta kwa wanadamu kwa vizazi vyetu, wanadamu wengi sana wamefeli na wanamwabudu, na ndio maana wanaonekana ni matajiri, lakini ni watumwa wakubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa ndivyo alivyo. Kwa hiyo shetani anajua sasa hivi wanadamu wanataka mali. Ni kweli, nenda mashuleni sasa hivi wanafunzi hawasomi. Mwenye hofu ya kufeli mitihani na masomo sasa hivi ni mzazi, kwa kuwa anatumia gharama kumsomesha mwanafunzi, na mwalimu. Mkuu wa shule, walimu wa somo ndio wanaohangaika. Lakini wanafunzi wamevuviwa mapepo ya uvivu, hawajishughulishi kabisa. Kabisa. Mimi nitatoa mfano, wakati sisi tunasoma, tunapokaribia kufanya mitihani labda ya practical, tulikuwa tunamfuata mwalimu mpaka sokoni.
Tunaangalia mwalimu anafanya nini, anakwenda bustani, angalia anachukua vitu gani, amebeba kitunguu, oho, inawezekana ikawa na hiki na hiki. Form 1 amewaita form 1, wamebeba nini? Wamebeba kaa. Okay, itakuwa hivi. Lakini sasa hivi nimekuwa mwalimu wa practical miaka mingi, wanafunzi hawana mpango, hata wakiona hata waone mtihani umeanguka hawana mpango, labda wale wa advance kidogo. Hawa madarasa chini hawana mpango kabisa. Sasa shetani anawapumbaza ili watakapofika kuwa form 4 wameferi, form 6 hawana pa kwenda, waishie kuwa wadangaji na vibaka. Sio kawaida, ni pepo hilo la uvivu limetupwa kwa watoto. Ndio hivyo. Kwa hiyo walimu wanatumia viboko vingi na nini, lakini shida iko kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ingia darasani saa 2 asubuhi utakuta watoto wanasinzia, wanapiga usingizi, wamechoka kabisa hao saa 2. Achana na mambo mengine, si uzinzi na nini, lakini uvivu ndio uliokamata wengi sana. Ila mpira hata ukionyeshwa saa 8 za usiku wako kwenye screen. Kwa hiyo kuzimu walipoona wanadamu wanataka utajiri, basi wakainua manabii, wakamwambia sasa nyie nendeni duniani mkapeleke. Tukisoma Isaya sura ya 30 ule mstari wa 10, anasema nyakati za mwisho watu hawatataka kuambiwa ukweli, ila watataka kusikia maneno laini laini. Injili tu wanazotaka zinazovutia kuzisikia masikioni. Sio shika gari, shika ufunguo, tikisa ufunguo, fanya hivi, inua kitu fulani, ukifika nyumbani utakuta hela, sio na nini, yani miujiza feki ya kuzimu, mazingaombwe. Mmoja aliniambia mimi nilienda kwa nabii fulani, nilimwambia sina hela, akaniambia ina shida na nini, nenda nyumbani. Kwa nilipofika nyumbani saa 8 za usiku, malaika akaniletea pesa. Hey. Kwa maana watu hawa ni watu waasi, wasema uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Wanaambia waonaji msione na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki, kwa hawataki kuhubiriwa ukweli. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno ya danganyayo. Kwa hiyo kuzimu imejua ndio wakati huu ambao watu ni wavivu kuliko nyakati zote. Kwa pelekeni injili ya mafanikio. Waambieni unafanikiwa kwa kukanyaga mafuta. Waambie unafanikiwa kwa kumwaga haya mafuta kwenye biashara. Waambie unafanikiwa kwa kuweka picha ya nabii kwenye vitu vyako, kwenye gari, kwenye nini. Waambie unafanikiwa kwa kufanya hivi na mwisho wa siku wanadamu wamekuwa wa kukimbia kimbia sana na hawataki kufanya kazi. Lakini kanuni ya Biblia, tukisoma Wathesalonike, anasema kila mmoja atulie na kutenda kazi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari kuanzia 11, atulie na kutenda kazi kwa mikono yake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya Mungu kwenye upande wa baraka, anapenda sana kubariki watu wake, lakini anasema anabariki kazi za mikono ya watu wake. Mungu hayuko kwenye kubeti. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati 18 anasema asiwe mtu anayebeti. Kubeti ni dhambi. Si kucheza tatu mzuka, si unasikia sasa hivi vyombo vya habari vyote. Niliwaambia wakati tunaanza somo letu tukisema ukiona jambo lolote ambalo sasa hivi ndio dunia ni habari ya mjini dunia nzima, wewe Mkristo unataka kwenda mbinguni, funga break. Ujue ni shetani amepiga kambi hapo. Hata mpira huu ambao sasa hivi tunashangilia, funga break. Wewe ukisema mimi sasa hivi si Manchester si dam dam kuingia mbinguni, wewe mimi nisiseme. Lakini ni ngumu sana. Ndivyo ilivyo. Kwa ndivyo ilivyo kwenye upande wa baraka na mafanikio. Sio na watu wanakimbia kimbia kwenye mafuta. Sio na watu wanakimbia kimbia, la hasha. Hivyo vyote ni kuzimu wamevileta ili kumpumbaza mwanadamu, kumtengenezea kiini macho, utajiri wa bandia ili apumbazike, ajisahau, ili kile Bwana Yesu alisema ujio wake au kifo chake kimtokee kwa ghafla kama vile mtego unavyonasa, hajajiandaa kwa lolote. Ndicho hicho ambacho kuzimu wamekilenga sasa. Lakini niseme jambo moja, shetani akikupa mali yake ya ubatili, mali ya ubatili, wewe atakupa mali ya ubatili, wewe utamlipa nafsi yako, roho yako namaanisha. Ni wangapi waliokufa leo wamekosea tu masharti? Ni wangapi wako kwenye mstari sasa hivi wanasubiri kuchinjwa kwa sababu wamekosea masharti? Sio wachache, sio wachache, ni wengi. Sasa kanuni ya, kama tulivyosema, kanuni ya Mungu, Mungu anabariki sana, lakini kwa kanuni zake.
Ndio maana ukisoma Mithali kwa mfano sura ya kwanza anasema kubarikiwa kwa wapumbavu kutawaangamiza. Mungu anataka ujengwe kwanza kiroho. Ukishakwisha kukaa sawa sawa, hata ukisoma waraka wa tatu wa Yohana na ule sura ya kwanza anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na uwe na afya njema kama ulivyofanikiwa, kama vile roho yako ilivyofanikiwa, basi una baraka za mwilini vile vile. Kwa kanuni ya Mungu anataka utengenezwe rohoni kwanza. Ukisoma pia hata Wagalatia sura ya 4 anasema mrithi siku zote anapokuwa mtoto mdogo hana tofauti na mtumwa, maana mali zake zote zinawekwa chini ya waangalizi. Ndivyo walivyo Wakristo wengi. Kama wewe haujajengeka kiasi cha Mungu anakuangalia, huyu nikimpa gari atamwagia watu matope njiani, ataikosa mbingu kijinga. Nikimpa gari huyu muda wa ibada atakuwa gereji. Wewe piga hesabu kanisani kwenu hapo jinsi mlivyo na majivuno, halafu wote mngekuwa na magari yale ya thamani. Si muda wa ibada mchungaji angekuwa anaanza kupiga simu baada ya moja moja, alafu mnamjibu tuko gereji, gari yetu ya gharama hii, naangalia spare bwana, spare parts wasije wakaniibia. Kwa hiyo nikimaliza, kama nitapata muda nitakuja, nikikosa niangalie kwanza usalama wa gari yangu. Hii ndio bora kuliko chochote. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo wengi Mungu ametuacha, hata baiskeli hatuna yamkini kwa sababu ya uchanga tulionao kumjua yeye. Lakini akifika kiwango ambacho anajua huyu nikimpa hata akiwa meneja wa kiwanda hata nyanyasa watu, Mungu hana sababu ya kuzuia. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 84 anasema kwa kuwa umemfanya yeye kuwa jua na ngao, hata kuzuilia chochote kilicho chema. Kwa hiyo Mungu anatazama, anaangalia umri wetu wa kiroho. Ile Zaburi ya 80 mstari wa 11, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. E Bwana wa majeshi, heri mwanadamu anayekutumainia wewe. Kwa hiyo anaangalia njia zetu. Lakini hawa kuzimu, shetani anachokifanya. Mmoja nikawa nazungumza anasema, kama hivi ni ngumu sana. Nikamwambia ni kweli, kutafuta utajiri kwa njia halali ni kazi sana. Kazi sana. Lakini kwa shortcut ni rahisi mno. Shetani ameweka vitu vyake viwe cheap kama mitumba jinsi ilivyo. Kama mitumba jinsi ilivyo, ili watu waache original, wakimbilie feki. Lakini Mungu ana kanuni zake. Shetani anakufungulia uone ni rahisi rahisi kwake, ili wengi wajae kwake, ili apate kwenda nao jehanamu ya moto. Ndio maana nakwambia usione utajiri wa huyo tajiri unayemwangalia wewe hapo mjini kwenu au mtaani kwenu. Maana utajiri, kumiliki mali kuna siri nyingi. Wako waliofanikiwa kwa nguvu ya Mungu, lakini wengi, ukisema Isaya 59 anasema wengi wamefanya agano na kuzimu. Wengi wamekuwa matajiri kwa nguvu ya yule nabii wa uongo. Ukisema hata Ufunuo 18 anasema baada ya yule nabii wa uongo kuanguka, wengi hata matajiri wengi watafilisika, hawataweza tena kuuza, maana walikuwa wanauza kwa nguvu zake. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo usione ukadhani ni mwanamke, unaona mke mwenzako jirani anatoka kwenye nyumba nzuri, ni ghorofa, unatamani da, jamani ningekuwa hivi. Lakini kumbe yamkini aliye ndani anatamani atoke ili akawe sehemu iliyo salama. Ndivyo jinsi wanadamu jinsi tulivyo. Kila mmoja anafikiri mwenzake yuko vizuri kuliko yeye, lakini kumbe na mwingine hayuko vizuri, naye anatamani kuwa kama ulivyokuwa wewe. Yuko tajiri mmoja maeneo fulani, anajua alivyopata utajiri wake, hana amani. Sasa akawa anatamani sisi tunavyo, mimi sina hela, nafikiri naweza nikawaza afadhali ningekuwa na hela kama yeye, kumbe na yeye amekaa na waza anasema ni sijui ni nani aliyeniloga, ni afadhali ningekuwa tu najipatia pesa hizi hizi 5,000 10,000 alafu nikawa na amani. Lakini sasa hapa nilipojitundika nina mateso haiwezekani. Lakini anashindwa kueleza. Anashindwa kueleza. Lakini wale ambao unajua walikotoka, wengine unajua wanafahamu jinsi walivyo na mateso. Kwa hiyo ukikutana na nabii yuko kwenye mkutano wa Injili, anazungumza habari ya uponyaji, yeye anazungumza habari ya miujiza, anazungumza habari ya utajiri, utaenda Ulaya kuwa na pesa nyingi. Mmoja akajiweka wazi kabisa akasema, mimi sio Moses Kulola bwana, mimi sikuitwa kukemea dhambi, mimi kazi yangu nimeitwa nije nikubariki. La hasha! Mtumishi yeyote wa Mungu yeyote, ukisoma hata kwenye zile karama na huduma kwenye Wakorinto, lazima aje aanguke kwenye ule wajibu kama mtumishi.
Kuna nafasi itabidi aelekeze. Leo hii huwezi tu kafika katikati ya watu, wanawake wamevaa suruali, ukaanza kuwalaumu. La hasha, unatakiwa kuwaelekeza kwanza, kuwafundisha. Ndio maana tunafundishana. Lakini kuna wakati wa kuonya, kuna kukemea, kuna kufariji. Yani zile huduma zile zote zina mtumishi huyu mmoja. Ikiwa ni mchungaji, kuna muda atasimama kwenye nafasi ya malezi. Sasa kulea kwenyewe ndio kuelekeza, kufariji. Huyu kondoo amevunjika mguu, utamfunga mguu. Huyu amefanya hivi, ndio zile huduma zote. Huyu unaona anaelewa, lakini anaenda kinyume. Biblia inasema karipia, na itakulazimu kukaripia. Ndio kazi kubwa ya manabii, sio kutabiri hawa watu tu. Naona utakuwa mtu mkubwa, ndio toa 500,000 hapa, baada ya mwezi utaenda Ulaya, ndio. Hapana. Kazi kubwa ya nabii kuangalia ni jicho la Mungu. Anaangalia kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anataka nini sasa kwa ajili ya kanisa lake. Utajiri kwa Mungu sio kipaumbele. Naomba unielewe sana Mkristo. Ndio maana ukisoma kitabu chake anasema hivi, wenye hekima anasema hivi, usinipe utajiri sana nisije nikafika mahali nikakukufuru, wala usinifanye niwe maskini sana. Andiko hilo hilo mtumishi Paulo analitafsiri kwenye Wakorinto na Timotheo, anasema shina moja la kupenda mabaya lisije likachipuka katikati yenu, yaani kupenda fedha. Alafu anafundisha vizuri, anasema maana wengine kwa kupenda hivyo wameacha hata imani ya kweli. Lakini anasema tukiwa na mavazi na chakula vyatutosha. Maanake anazungumza habari ya kiasi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri anasema utajiri na maskini sawa, tunatofautiana, lakini anasema wewe unapopambana uwe tajiri sana haitakufaidia chochote, kwa sababu kadiri unavyozidi kuwa tajiri mkubwa haunufaiki na chochote zaidi ya kutazama tu hayo mali kwa macho. Lakini kadiri unavyozidi kuwa tajiri mkubwa ndivyo walaji wanazidi kuongezeka, halafu na wewe unaishia kuishia kupata mateso. Wewe ulizeni matajiri wengi wana mateso, hawana raha kama watu ambao sio matajiri tunavyowaza. Ndivyo ilivyo, watu hawajui. Matajiri wengi wana mateso. Sasa anasema kushiba kwake, anasema vichache alivyonavyo kibarua, awe amekula vichache au vingi, vinampa kulala usingizi. Lakini kushiba kwake tajiri, mhubiri huyo hakumpi kulala usingizi. Ndio maana sehemu nyingi ukienda, tajiri unaweza kumkuta amekonda kama samaki wa mtera aliyekaushwa kwa moshi. Halafu vibarua ndio tukuta na vitambi. Sehemu nyingine mtu alienda yadi akakosea, alijua bosi ndio kibarua, baada ya kufanya malipo akaenda pembeni akamkuta bosi akamwambia mbebe cement amwekee kwenye chombo chake cha usafiri, akijua yule ni mfanyakazi. Baadaye wale wanakimbia, sasa wewe huyu ni bosi, huyu ndio bosi wetu hapa. He, ndio mimi sikujua bwana vile alivyo, hata sadifu kuwa bosi. Kwa sababu amekaa pale, hofu ya mtajiri. Matajiri siku zote wana hofu moja. Utofauti kati ya tajiri na maskini ni huu. Tajiri ana hofu hivi, siku nitakapofilisika uso wangu nitauficha wapi? Ndio maana tajiri anaweza akawa na milioni 500 mfukoni, lakini asili akashinda bila kula. Au mtoto wake anaumwa, anahitaji afanyiwe hata upasuaji, anahitaji 500,000, akamwambia, anaenda anamwambia mwanangu sina hata hela, sina. Anakwambia kabisa, na anaongea hivyo toka ndani ya moyo wake, yani akili yake na moyo wake vinaamini kabisa hana hela. Kwa nini? Kwa sababu ameshapiga hesabu hiyo milioni 500, milioni 200 kwa ajili ya kununua uwanja mpya, kuongeza utajiri, milioni 200 kwa ajili ya milioni labda 200 kwa ajili ya ujenzi, halafu milioni 100 kwa ajili ya kuchukua malighafi kwa ajili ya kuanzisha pale. Kwa akilini mwake anaona kabisa hajabakiwa na hela hata 100. Kwa hiyo huyu atashinda ajala, mtoto wake akiumwa hapo asitarajie tena, yeye ndo anatamani akamkope mtu mwenye shilingi 200,000. Ndivyo hivyo ilivyo akili ya tajiri. Kwa hiyo matajiri wengi wako hivyo. Lakini maskini ya shida yake, hivi nikiumwa itakuwaje? Itakuwaje? Kwa hiyo anaishi anazo hivi ni ndio maana shetani akaanzisha haya, ingizeni kwenye chama cha kufa na kuzikana. Vyama vya kufa na kuzikana naomba nisisitize tena, ni vya kuzimu. Usijiunge huko. Usijiunge kwenye vyama vya kufa na kuzikana. Kwa hiyo kazi ya nabii wa kweli wa Mungu, atafundisha, ataliambia kanisa lile Bwana anasema. Kwa mfano mimi nikupe ushauri, hebu msikilize mtumishi Adam Aston.
Kama toka umeanza umekutana na injili ya mafanikio, sijajua. Lakini msikilize. Wako watumishi wengine wengi, sio huyo peke yake. Aliye mimi namfananisha Paulo wa Tanzania, Mzee Moses Kulola ambaye Bwana amempa taji yake. Angalia injili yake. Sio ya mafanikio wala sio ya kugawana utajiri, la hasha. Anafundisha kweli, pale pa kukemea anakemea, pale unapohitaji akuelimishe anakuelimisha, sio kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, la hasha. Kwa hiyo ukiona mtumishi yote anahubiri habari, hao manabii wa uongo wengi wamebeba injili ya mafanikio. Hatukatai mafanikio. Mkristo unapookoka, kuokoka sio kuwa maskini. Na kuokoka sio kuwa tajiri. Yaani umaskini na utajiri ndani ya wokovu ni akili yako wewe mwenyewe. Amen. Biblia inasema anayefanya kazi kwa bidii na maarifa atasimama mbele ya wafalme. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anabariki kazi za mikono ya watu wake. Kwa kama anafanya kazi kwa juhudi na maarifa, Mungu hakosi kumbariki. Ndio maana hata wako watu ambao hawajaokoka ambao ni matajiri, tena sio utajiri wao sio wa kishetani. Kwa nini? Kwa sababu wamefuzu ile formula ya kufanya kazi kwa bidii na maarifa. Mungu anabariki. Lakini utasikia injili, njoo chukua mafuta utakuwa tajiri, biashara yako itachanua. Na watu iko hivi, watu wanafikiri kwamba kwa sababu wanasema nabii wa uongo kwamba miujiza haifanyiki. Miujiza itafanyika sana tena kuliko hata walimu watumishi wa kweli, na hilo ni kusudi la shetani ili kuwavuta wengi. Wengi wanaenda kwa manabii wa uongo wafikiri huku kwa kuwa kuna majibu ya mahitaji yetu, wajue ndio ukweli. Halafu wanapoenda kwenye kanisa la kweli, shetani anapigana na anaweka vizuizi vingi wasipokee uponyaji ili wavunjike moyo waende kwa shetani. Wanafikiri lengo la mitumba kuuzwa bei rahisi ni nini? Watu hawavai mitumba kuliko nguo wanazostahili kuvaa. Mitumba usai kutakiwa kuvaa. Kwa hiyo naomba nisisitize sana injili. Ukiona mtumishi yote anahubiri injili ya mafanikio, injili ya mafanikio, kwenda Ulaya, si kupata mume, yaani hivyo vyote hivyo ni haki ya mwana wa Mungu ukikaa sawa sawa na njia za Bwana. Sio vitu vya wewe kama Mithali inavyosema, usikaze, usihangaike usiku na mchana kukimbilia nini? Kuhangaikia utajiri, maana mali zenyewe bila shaka kama ndege hujiotea mbawa. Na ndio kanuni ya Biblia, mali zote ni za Bwana. Unapofarakana na Mungu wako, unafarakana pia na nini? Na vitu vyote ambavyo pamoja na nini? Na mali zake. Sasa huyo nabii wa uongo, yeye kazi yake hakufundishi vile vitu vya msingi vitakavyokupeleka mbinguni. La hasha, yeye anakung'ang'ania kwenye mali kwa sababu anajua ndicho unachokipenda. Anajua hawa watu na ndio kusudi la kuzimu. Hautakuta akikazia yale mambo matatu ya msingi yanayomwezesha mtu kuingia mbinguni. Mambo ya matatu ya msingi yanayomuongoza mtu kuingia mbinguni ni jambo la kwanza ni imani ya kweli na takatifu ambayo inaishia kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la pili hilo, sikiliza wahubiri, watumishi wote wa kweli wa Mungu, hata kupambania uwe tajiri, hata kupambania uwe na Yesu, hata kupa mafuta ya upako, atatamani sana umpokee Yesu. Sasa tutaongea katika video itakayofuata, tutaongea siri za mafuta ya upako na vinginevyo. Hata fundisha habari ya shamla shamla za dunia. Mnaona sasa hivi wengine wanaingiza hadi mamisi mimi siwezi kusema kwenye makanisa kwa sababu kanisa ni au hekalu ni hekalu ni jengo ambalo Wakristo wa kweli wanaabudu. Sasa ukiona jengo la ibada wanaingia wamamisi, wanaingia makahaba, wanawake waliovaa suruali, waliovaa nguo za kubusti matiti, hilo ni kasino na vitu vingine. Kwa hata hao watu wanafanya hayo mambo, na hizo pia ni dalili nyingine. Elewa sana, elewa hivyo. Biblia haijaruhusu hayo mambo, aliyeyaruhusu ni adui, ili uende kanisani lakini bado uwe mateka wake. Kwa hivyo vyote hivyo ni viashiria. Kwa hiyo angalia sana hayo mambo. Wengine wanagawa fedha, Mwingine anakusanya, lakini mwingine anagawa utajiri, anagawa vitu, anagawa magari. Wengine wanasema kutafuta kiki, wao wanajua. Lakini ninasisitiza sana, haya mambo matatu ni ya msingi. Jambo la kwanza, imani ya wokovu. Lazima umwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo mtumishi wa kweli ataelekeza katika mahubiri yake, sehemu kubwa ni kuufundisha ulimwengu umwamini Yesu Kristo. Uwe wa Yesu Kristo kwa kumwamini, kumpokea na kumkiri na kumfuata. Jambo la pili ni ubatizo. Sasa tulifunza katika video zilizotangulia tukasema shetani alipogundua ubatizo unaweza kumpeleka mtu aende mbinguni, akaingiza batizo zake. Akaona akiacha kabisa watu watashtuka. Akaamua kuingiza batizo zake za kuzimu akazileta duniani. Hizo batizo tulizitaja tukasema ubatizo wa kweli uliotoka mbinguni kama Bwana Yesu alivyosema kwenye Mathayo 21:25, sifa zake kwamba mtu anayetakiwa kubatizwa kwa mujibu wa ubatizo wa mbinguni lazima awe ameamini, amesikia Injili na kuiamini. Warumi 1 ule mstari wa 17, Warumi 10:17. Awe amemwamini Yesu Kristo, awe ametubu dhambi, ndipo aje abatizwe. Bila hayo, au ubatizo unaobatiza kinyume na kufuata hizi kanuni, yani unambatiza mtu ambaye hana uwezo wa kufanya haya mambo, hiyo ni huo ubatizo utakaobatizwa hapo ni ubatizo wa kuzimu. Na wewe uliobatizwa hivyo usifikiri na kwenye maji mengi. Ubatizo maana yake ni kuzamisha. Kwa hiyo uzamishe mwili wote, sio nusu, sio kwenye visima. Nazungumza kwenye visima kwa sababu huu ubatizo wa visima baada ya shetani kuleta ubatizo wa vikombe, kufanikisha kuingiza kuteka mabilioni, kuna wengine walikimbia ubatizo wa kikombe, akakaa kikao tena, ndipo akabuni ubatizo ule anaotumia kubatiza watu wake wanapenda kuzimu kwenye kaburi, ndipo akaleta huku duniani staili ya visima. Kwa kuna kitu naita nguvu ya hati miliki, yani mwanzilishi wa jambo ndio mmiliki. Mungu hakuanzisha ubatizo wa aina hiyo, aliyeanzisha ni shetani, ni kule kuzimu. Kwa hata unaofanyika huku duniani makanisani, ule ni wa shetani. Hata kama ni kwa mchungaji ambaye anahubiri habari za wokovu, hautaingia. Hautaingia. Na yale maji yaliyokuwa yamefungwa kwenye kisima ni maji mfu. Kwa hiyo ubatizo. Kwa hiyo ubatizo wa vikombe, ubatizo wa visima, ubatizo wa bakora. Utaona sasa hivi wengine wanabatiza kwenye swimming pool, wengine utaona video za matusi kanisani, mchungaji anambatiza mabinti wanavua nguo hadharani, wenyewe wanasema wanawabatiza, wengine wanabatiza kwa kulala chini, mchungaji anakanyaga migongoni, wengine wanasema ni bakora. Ingia wewe andika batizo za kushangaza duniani utaziona, wengine ni bakora, wengine mtaenda kwenye uwanja wa mpira mnakula majani mabichi kama ng'ombe, unapewa siku ya mita 1 au 2, ukimaliza ndio umeba, na makufuru mengine mengi mengi mengi. Hata ule wa utosini, naomba nizungumze sana na wewe ambao unafikiri ni Mkristo, uliobatizwa kwa ubatizo wa utosini. Huo ubatizo kama ni wa kuamini, amini sasa. Lakini kama hautataka kuamini sasa kwa sababu tuko kwenye kipindi cha neema, pole pole, saa inakuja utaelewa na kuamini, lakini havitakusaidia. Heri yako ungeamini sasa. Kwa hiyo ninakusihi sana, badilika. Ikiwa umebatizwa kwa staili hiyo, hizo ni batizo za kuzimu. Kama umebatizwa ubatizo wa kuzimu, maana ni wa shetani. Shetani alama yake ni 666. Kwa hiyo ujijue kwenye ulimwengu wa roho una alama 666, na wala si mali ya Mungu. Kwenye kitabu cha uzima haupo. Na kuna wengine wanabatiza kwa jina la mchungaji wa hiyo imani. Kwa mfano, labda tuseme sisi kiongozi tuna kiongozi wetu labda ni mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya. Kwa kila anayejiunga na kanisa ambako sisi tunaabudu na kusimamia, hata kama anaitwa Helen au anaitwa Amina, alikuwa anaitwa Amina John Jonathan, sasa hivi analazimishwa abatizwe aitwe Amina Aston Adam. Hey, hiyo nayo ni hatari nyingine. Ni huyo mtu ametumwa na joka kuu aingize watu kwenye kitabu chake. Jina lako haliko kwenye kitabu cha uzima. Ogopa sana. Kama utapenda jina la mchungaji wako wewe mwenyewe sawa, lakini ukisikia hapa ni kanuni, wote tuna hii imani, wote tunabatizwa kwa jina nani? La kiongozi wa hii imani, ondoka haraka sana. Kibaki hapo kwa sala yako. Jambo la tatu ni utakatifu. Kwa kwenye kipengele cha utakatifu, hapo ndipo utakuta mtumishi wa kweli wa Mungu atafundisha. Watu walikuwa hawajui kutoboa masikio ni dhambi, atawaambieni jamani, msitoboe masikio. Ndio kufundisha, ndio kuelekeza.
Watu walikuwa hawajui kuchora tattoo ni kutawakosesha mbingu, ataelekeza. Ndio nabii. Mungu anamwambia ninakaribia kuja, waambie watu wangu wajitakase. Mungu alimwambia Musa wajitakase kwa staili gani? Waache mapambo, waondoe vyombo vya uzuri. Ukisoma hata ile Kutoka 33 ama sio 35. Au Yakobo alipoambiwa Roho Mtakatifu aliongoza wale watu vile. Kwa hata sasa kazi ya nabii alitakiwa analionya kanisa, analielekeza kanisa, jamani, tuliruhusu shanga, tuliruhusu rasta. Bwana anasema hivyo vitu vyote ni machukizo na havitakiwi kwa Mkristo. Ndio kazi ya nabii. Sio kukuambia kesho utaenda Ulaya. Haitakusaidia uende Ulaya halafu ukachomwe moto. Ni kazi ya kuzimu, ni mpango kazi wa kuzimu, kwa sababu unajua wanadamu wengi wanapenda utajiri. Kwa hiyo ameleta injili ya mafanikio kwa kusudi. Kwa hiyo mtumishi wa kweli wa Mungu hautamuona akikimbia na injili ya mafanikio hata siku moja. Lakini katikati ya mafundisho atakufundisha namna ya kufanikiwa pamoja na Bwana. Kuna kanuni za kibiblia. Sio kumwaga mafuta, kuweka stika ya nabii kwenye gari. La hasha. La hasha. Hizo ni kazi za kuzimu. Wewe wa kusikia sikia. Kwa hiyo atafundisha mambo matatu. Imani, lazima mtu amwamini Yesu Kristo. Ubatizo wa kweli, atasisitiza kwamba jamani, ubatizo ni muhimu. Mtu anayemwamini Yesu Kristo alafu ghafla akaanguka akafa, ataingia mbinguni kwa neema. Wale tunaosalia imetupasa kutimiza haki yote. Kama ilivyo mahospitalini, mgonjwa wa dharura ataingia kupitia mlango wa dharura. Ni daktari sasa na manesi. Ambulance ikishalia vingola, siku hizi kuna hospitali za kisasa, na hii hospitali imeshaunganishwa na ambulance, inaanza na alarm inagonga. Kwa hiyo timu nzima ya emergency wameshajiandaa, utakuta nurse tayari yuko standby mlangoni, kila kitu ameshaandaa. Huyo ni wa emergency. Sasa na wewe ambaye unaenda tu na mafua na wewe unatarajia eti, mbona nilipomleta jana mgonjwa wangu wa emergency, mbona nilikuta wanakuja kumpokea, sikufuata utaratibu wa kukata cheti, si faili na nini. Hey, utakuwa umeshafika ngazi ya mwisho, unamwona daktari halafu anakurudisha, nenda kaanze dirishani. Ndipo utakapotambua kwamba sio lazima kufuata hizi kanuni zetu inasaidia. Kwa hiyo naomba nikutie moyo sana. Mtumishi yeyote wa kufundisha kuhubiri mafanikio. Oh, utabarikiwa. Oh, mtaenda Ulaya. Oh, sio mtakuwa matajiri. Hizo zote ni kazi za yule mwovu, na anaenda kulingana na hitaji la dunia kwa sasa. Anaangalia wanadamu wengi sasa wanataka nini? Wanahitaji utajiri, basi ataleta injili ya utajiri. Lakini utajiri kwa kanuni ya Mungu una kanuni zake. Huwezi kupata utajiri kwa kuchukua mafuta na kwenda kumwaga shambani. Haujalima, haujaweka mbolea, la hasha. Mungu hawezi kufanya sarakasi za aina hiyo. Mungu anataka, huwa anasema, Mtume Paulo anatufundisha, anasema anataka mambo yote yafanyike kwa utaratibu. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Lakini kanuni za kishetani, yeye kwa sababu anajua, shetani anajua jinsi ya kuzirudisha zile mali, mali za ubatili. Anajua ni uovu, ni mazingaombwe. Kwa atakupa kanuni uzizingatie. Kupitia zile kanuni utakuwa unamwabudu yeye, na kupitia hizo mali utakuwa unateseka na unamwabudu yeye, na umejinajisi mwenyewe, na mwisho wa siku utaenda kuchoma moto. Unaona haya matukio sasa hivi, ukifungua simu yako kila asubuhi, mara baba amemlawiti mtoto sio na nini. Wengi ni wale wanaotafuta mafanikio kwa njia za panya. Sasa shetani akishajua huyu mtu ana moyo wa tamaa, anakudanganya kwa mafanikio, lakini anakupa masharti ya kufanya kufuru ili usiingie mbinguni. Kwa huku duniani unaweza kuonekana ni tajiri mkubwa sana, sawa, lakini tayari kwa jambo ulilolifanya, hata kama ni mara moja au kila baada ya muda, hilo hilo shetani anajua wewe hautaingia mbinguni kamwe. Kwa hiyo mali hii anajua ni ya ubatili tu, fumba na kufumbua, sio ya kwako tena. Lakini utajiri unaodumu ni ule wa mtu kuingia mbinguni. Ndicho ambacho shetani anakipambana kumnyang'anya na kumpokonya mwanadamu. Kwa mwanadamu usikose mbingu kwa ajili ya mali, kwa ajili ya utajiri. Usiache imani kwa ajili ya miujiza feki. Mungu anatenda miujiza, lakini sio miujiza feki. Mungu anabariki, lakini sio baraka, sio kwa namna hii ambayo manabii wa uongo leo wanawadanganya watu. Usione watu wanafanikiwa, haijalishi umeona ni kweli. Hata kwa waganga watu wanafanikiwa, lakini tambua mganga ni mwakala wa nani. Ndivyo ilivyo hata nabii wa uongo.
Kwa hiyo tunazidi kukusihi sana mpendwa mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji wa Goshen One Injili na Ushuhuda TV, tunapoenda kutamatisha somo letu kwa leo, kwa video hii. Angalia sana watumishi ambao unawasikiliza na unajifunza na unamwamini Yesu Kristo kupitia kwao. Ukiona ni watu wa injili za mafanikio, ni moja kati ya ishara kubwa ya kwamba ni wametumwa kutoka kuzimu. Haijalishi mambo mengine anayoyafanya, haijalishi anaonekana anatenda mema, na gawa si vyakula, na gawa si nini kwa watoto yatima, gawa magari sio anasaidia, haitakusaidia. Jambo la msingi akusaidie kufika mbinguni. Kula na kunywa visitukoseshe mbingu. Kwa ajili ya kipande cha mkate tusikose mbingu. Kwa ajili ya mlo mmoja wa chakula tusiuze uzaliwa wetu, haki yetu ya kuingia mbinguni, kama ndugu yetu Esau alivyouza haki yake ya uzaliwa wa kwanza, baadaye akaulilia kwa kulia na kusaga meno, lakini kamwe hakuweza kuupata tena. Ndivyo hivyo ninavyomaliza kwa kukusihi sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji, usipende nabii kusikiliza watumishi wa injili za mafanikio. Injili ya mafanikio haitakupeleka mbinguni. Kitakachokupeleka mbinguni ni mambo matatu ya msingi: imani ya kweli iliyoongozwa katika kumkiri kwa kinywa na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kubatizwa sawa sawa na injili inavyotaka. Mathayo sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 10 hadi wa 5 unaonesha vizuri ubatizo wa kweli ni upi. Ukibatizwa ubatizo uliopangwa na wanadamu, uliotungwa na wanadamu, hautaingia. Ni injili za nyakati za mwisho, wa kuzisikia zisikie, wa kuzipuuza zipuuze kwa hasara yako. Jambo la tatu kitakachokuwezesha kuingia mbinguni ni utakatifu. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni kuishi sawa sawa na hili neno la Mungu. Pale limesema usiende kwa waganga wa kienyeji, haujawahi kwenda. Pale imesema mwanamke asivae suruali, hauvai suruali. Pale imesema usichanje chale, hukuwahi kuchanja chale. Umechanja chale, tubu sasa, alafu usirudie tena. Limesema usitoe mimba. Limesema usivute sigara, maana naye haribu. Unapofanya jambo lolote linaloathiri mwili wako, unauathiri mwili. Mwili wako ni hekalu na wewe utaenda kuchomwa moto. Umefanya hivi. Kwa hiyo utakatifu ni kujilinda dhidi ya dhambi. Tunajilindaje? Kama alivyosema neno la Mungu ni taa. Hili ndio linakujulisha dhambi, kwamba hili Mungu amekataza. Kubeti Mungu amekataza ni dhambi. Kwa hiyo hubeti. Hata mwanao wenzako wanaingiza pesa, na nikwambie vitu vya shetani vinavutia. Mungu akubariki sana. Nikukaribisha sana katika mwendelezo wa masomo yetu mazuri, na katika somo litakalofuata tutaangalia sasa siri za mafuta ya upako, maji ya upako, pamoja na keki na vitu vingine vingi ambavyo leo vipofu wanaojifikiri kwamba ni Wakristo pasipo kujua wanalishwa makufuru, na mwisho wa siku wanaishia kupata madhara ya kimwili na ya kiroho. Zaidi sana wanaikosa mbingu. Hakuna mtu aliye chini ya nabii wa uongo atakayeingia mbinguni au anayeingia mbinguni hata mmoja. Kwa nini? Kwa sababu walikataa kweli, wakaifuata uongo. Mungu akawapa roho ya usingizi, wakauamini uongo, kwa wanaenda kuhukumiwa pamoja na Ibilisi. Mimi nikutakie baraka pendo mtazamaji na msikilizaji wa mfuatiliaji mzuri wa chaneli yetu pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Nikukaribishe sana. Yamkini unao ushuhuda ambao ni maisha yako ya kweli au ya rafiki yako ambayo unaweza kuwatunganisha naye, ambayo ushuhuda huu utajenga kanisa, utalifundisha kanisa, utalibadilisha kanisa. Sio stori za kutunga, bali ni ushuhuda halisi wa maisha yako. Basi tunakusihi sana, wasiliana pamoja nasi. Tuko sehemu ya kwanza, tunaanza na mahubiri kwanza. Sije Bwana Yesu akaja kabla hatujaifikisha kweli yake kwa watu wake, alafu tukahesabiwa hatia nasi tukaikosa mbingu kwa sababu ya uzembe. Lakini tukishafika angalau kwa sehemu, tumeleta kusudi la Mungu kwa sehemu kubwa, basi tutakuwa na nafasi kwa ajili ya shuhuda. Na tuliahidi tutaanza na ushuhuda wangu binafsi, ule ulionitoa kwenye dini yangu niliyokuwa ninaipenda sana. Nilikuwa mwanadini mzuri sana na niliyejiandaa hata kuwa kiongozi wa dini nikifika hatua fulani, lakini majira na nyakati Bwana akanibadilisha kabisa, naye kwa viboko akanilazimu kuacha lile kusudi. Nami hata toka wakati ule, toka nikiwa kidato cha tatu, Baada ya kutii ile sauti, hata sasa sijutii wala sijutii wokovu niliopokea na kile nilichokuwa ninakifikiria kwamba ni kumtumikia Mungu, sasa ninaelewa kwa kuwa Mungu anajifunua na ananipa akili. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribisha sana katika channel yetu. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, lakini zaidi ya yote nikukaribishe katika somo linalofuata, tujifunze mengi, na usikose kulike, usikose kushare video hii kwa rafiki zako wengi wengi wengi. Wengine najua wako chini ya manabii wa uongo, wewe unawajua. Forward hizo message wale wa sikio la kufa lenyewe litaenda kufa, lakini wako ambao bado hawajapiga goti mbele ya Baali, hao watakaposikia injili ya kweli, Bwana atawapa kuelewa, nao wataamini injili ya kweli, watageuka. Bwana akubariki, Bwana akutunze, akuhifadhi hai hata wakati mwingine tena. Shalom, shalom.